Mimi naweza nikasema hususan kama nyimbo zetu za nyumbani
Tuzicheze kwa sana.
na yani kutia bendera yetu ya nyumbani iwe juu zaidi.
Tuipeperushe. Ehe.
Maana kutia East Africa au nchi zingine za Ulaya, alafu wanakuambia Waswahili msahau kwao huwa mtumwa, lakini sisi The College hatusahau nyumbani.
Mtumwa ndio tuna
Push back tinga. Kibomba ni chiza. Please just give me that thing. Kabiri nkaka ni General Nduma. XX factor you the fire. Catch girl dance. Holy fire. Bend over girl, fatiraho fata. Come over girl, check your body dada.
What a one girl, hit them. What a one girl, to your weekend. What a one girl, hit them. What a one girl, to your weekend.
But your body's on fire. But your body's on fire, fire. But your body's on fire. But your body's on fire.
Uyu mwana ni ibara, turi kumwe umengo nanyoye ihoro, nantebereza ni TikTok, ubu ngumanirira umunyenga, ongereza giya turyosha umunyenga, raba imbere kizire kugonga, fata pore pore gumya, polampo polampo molo, oh motema motema, biranzo ngiyo nkubonanye n'abandi, you know that I'm jealous molo, 'cause my heart beats so fast, the pump up like lampa.
It's number Weezy.
Searching is over. I got my face ever. I got my peace of love. I'm in love. Oh, I need no one. Mvuye iruhande je nopfa. Nobura ivomo. Bose bakamarira ivomo. Uri umukazana wa mama. Kandi vuba yiteze akana. Ubu turi kumwe tutafana. Turajyana.
Barabara kabisa. Tuelekee katika kipindi chetu cha leo, na kipindi chenyewe mmeshasikia ni The College. Nishawaambia kwamba tuko nao, nishawatambulisha wenzangu hapa tukiwa na
Na La Charmante ndani ya mjengo wa Radio Black FM 94.9 vile kwenye kipindi cha The College. Natumai mtapata nyuzi nyingi zaidi za hapa nyumbani Bujumbura pia na East Africa. Natumai mtapata nyuzi tamu sana. Kitu gani tumewaandalia leo? Awe tukao chonjo ya radio yako umeipenda, muda kama huyu utakuwa umeburudika vya kutosha.
asante sana, na tuko tena naye pia nimeshawaambia DJ Alida kwa burudani safi ambayo anamaliza kuwapatia sasa hivi. Na katika habari ambazo tumewaandalia kwa siku ya leo zipo nyingi sana. Nadhani tutaelekea tutawapasha habari hapa za habari za nyumbani, alafu baadaye tunaelekea
Kichwa cha habari. Naam. Habari za East Africa.
Afrika.
Lakini mwanzo tunaanza kuwapatia kichwa cha habari.
Kichwa cha habari. Ndipo asante sana. Katika kichwa cha habari tutazungumzia kuhusu tarehe 8 Juni, siku kama hii ya leo Burundi tulisherekea sikukuu ya Wazalendo, ikiwa sasa ni mwaka wa pili ambao sikukuu hiyo inasherekewa hapa nchini. Na tutaongelea tena kuhusu msafara wa mwigizaji Kigingi na akikutana na Bruce Melodie kule Ubelgiji.
Ubelgiji.
Na tutaongelea tena kuhusu ratiba ya tamasha ambazo msanii Vichou Love, mkali wa live, mkali wa live, ratiba sasa za concert ambazo anatayarisha kufanya na zile ambazo ameshafanya katika mikoa tofauti.
Mkali wa show wa live. Naam.
Na tutaongelea tena kuhusu habari kuhusu Natasha,
La boss, la namba, la robine, yani ukimita majina yote safi sana.
safi kwake anapokea tu anaitika. Na tutaongelea pia tena kuhusu concert ambayo imeandaliwa na msanii Lolilo Akiungana na mwenzake Cisco Sniper.
Naam.
Alafu tutaongelea tena kuhusu Mr. Champagne, mzee wa
Wa mashairi, mzee wa vina vina.
watu wa muhula muhula, mzee wa muhula muhula, ambapo tutaongelea sasa kuhusu muhula mpya mwingine mpya ambao ametutolea kwa siku ya leo. Mtapata hapa hapa hizo habari. Alafu tumewaahidia kwamba tukitoka hapo tutafuta tunaelekea
Kwenye habari za East Africa, penzi msikilizaji, East tunaanza na hii hapa leo tarehe 8 mwezi wa 6 2022 kwenye muda wa saa 8 na dakika 32 na 39 Juma Jux alimwagwa na Vanessa Mdee anayefanana kwa husika wake na Hudai. Na tunaongelea tena kuhusikana na bifu za wasanii hawa wawili kati ya Brown ahutubia, anakwambia kati ya Brown hahutubia nyama ya ng'ombe na R1 Boy. Tunaingia tena kwenye kichwa cha habari, mpenzi msikilizaji, natumai mtapata vingi zaidi kuhusikana na hawa wasanii. Mori Mutiti na familia katika maombolezi leo tarehe 8 mwezi wa 6 2022. Mpenzi msikilizaji, natumai ameomboleza katika msiba hapo muda wa saa 7 na dakika 35 ndiye ameandika kwenye muktasa wa habari wake hapo kwenye muktasa wa habari, mpenzi msikilizaji. Na huko tunaingia tena huko tena Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusikana na Harmonize. Harmonize amefanya Kajala kuwa CEO wake wa record label na baada ya kuungana tena hapo imetokea jana tarehe 7 mwezi wa 6 2022. Yani amemchukua amemfanya Kajala kuwa mkurugenzi, ndiye mkurugenzi katika lebo yake.
Mkurugenzi wa lebo yake. Ndiyo
Natumai mpenzi msikilizaji, mengi zaidi hapa ni muktasi wa kichwa cha habari vile.
habari ni muhtasari.
Aha, kwenye kichwa cha habari. Baadaye basi tutawahabarishia kupitia habari hizi, nyuzi hizi.
Shorty, what's my name? Come tell me. I did it good to you. You said pray for me. You said Jesus, I think he's the one. Totally crazy to be real. Come to me slowly. Feel the best line. I think it's midnight, yeah. All my people like where that you're dancing. All my ladies, get your man down. Totally crazy. My heart is for you. I speed the drugs, don't do that, don't do that. Baby, don't confuse me, stay with me, Gianni. Totally crazy, stay with me.
Stay with me. Stay with me. Kama siyo wewe mimi sitaji mwingine. Unavyonipa love sitokwenda kwingine. Kama samaki ni kunje kunje, kipele kinawasha ni kune kune. Slow slow ni gure gure, baby. Baby have fun, mbona kama vile umechoka. Mwenzio nishadata, tena napenda unavyonipakata. Baby have fun, kama vile umechoka. Mwenzio nishadata, tena napenda unavyonipakata. Numva shushe siku nikaruma. Uyu muriro utoshe uransaba kwicomora. Affection, give me affection, affection, give me affection.
DJ Paulin Lydia Nsekera. Amosozi y'umugabo aba kure, Agashugwe kanje karihe? Kamwe nahora ndinda umusase warugemwe nasasira nazimira umusesero w'umushungu n'umusovu basukira umusarara w'amazi, bandekiye isarambe saya gusa nkahurira atababaye ku mutima. Barundi mwe, umusaraba w'urukundo niwuzovuna, amarira y'urukundo niyazomoza, amarira mu ruririmbo niyazondemesha, inanga yanje nintunge sinzosezera gashengeye nahuye nakaje karamana.
White yeah. Fata umwana muri piste nturekure, uyu munsi nta gutaha ni gushika buce, abaryamye bose babwire bikangure, nimwegere ngaha mwese ubusa buje. Ibara ritukura ni DJ Mario, Roundtown baserukiwe na Zenobino, Sevi babwire begere hano, uwutire kuri uyu munsi ahabwa ibihano.
On the floor dancing, honey. Come take part in my army. DJ, turn it up and do the party. Turn on the music, feel it with music.
Twashitse byashushe barushe bapfuye.
Chérie, tu le sais tout au fond de toi que tu es ma reine et que mon cœur tu l'as conquis. Bavyumve babirabe ibyacu bibacange maze bica amande ibyacu si rusange.
Been back in the game. Fake love in the world. Then I come again.
Fire, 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 fire.
Sinzi aho wavuye watumye nicuza. Sinzi uriwe, sinzi icyo urico, sinzi aho wavuye watumye nicuza. Boy, I better have your heart. Boy, I better have your heart.
Niawe Nianj.
Your heart, your heart, your heart. Boy, I better have your heart. Boy, I better have your heart. Boy, I better have your heart. Your heart, your heart. You were wenyine waranyirondeye. Ubwira ko you need a chance to be with me. Untera ikigongwe ng'umutima wanje, yeah. Boy, interested kuri your love, but nyereka kutigera unkunda. Shukurani hizi zindi kwako unifunza. You break my heart, you break my life, you break my life.
Your time is up, it's no more boy. Please tell me, tell me up, please tell me, tell me. Your time is up, it's no more boy. Please tell me, tell me up, please tell me, tell me.
Sinzi
Abo mu Ngagara, abo mu Cibitoki, Abanyabuyenzi, abo kw'Ijabe, namwe Nyakabiga, namwe Musaga. Ko nagenze amahanga mpura na byinshi mbona n'abantu nama ku nzira ndakimaze amaguru. Narabonye ibihenda amaso nongera ndabona n'amakuba, narabonye iby'iyi si icyo bimaze. Abagenzi nari mfite icyo gihe kwari ukurya kabiri gusa, bankunda kubera ndi.
Sesagum. Anaitwa ni Babalao Mzee Kidumu Nimbona Jean Pierre.
Anasema eti abanyabuyenzi duzibiganza.
Duzibiganza,
Abanyakanyosha duzibiganza.
Duzibiganza, ehe. Basi naye Kidumu vile vile, tukiongelea kwamba hapa tu mwezi Julai tarehe 1 atakuwa amerudia tena nchini Burundi, amewasili ambapo atakuwa amekuja kufanya kuburudisha Warundi na katika sikukuu ya Independence.
Aha, yeah. Anarudi nyumbani ili nyumbani ni nyumbani kila siku, maana kule iko kwenye matembezi, kwenye kazi.
Ndiyo, Voilà.
Anarudi nyumbani ili kuburudisha Warundi, yani kuburudisha nchi yake.
Aha. Kupitia Radio Black FM, akiwa kwenye njia ya simu akipiga simu aliongea mengi sana, na hususa kulikuwa ndani maneno ambao ni naweza nikasema ni maneno ya kushauri wasanii na akieleza kazi zake, ambapo kwa sasa ana ngoma yake ya mpya ambayo iko hewani, ngoma hiyo iko hewani, na ni ngoma ambapo ukitazama ni ngoma ya mapenzi. Kidumu, unajua wewe mwenyewe ndio.
Unajua kitu kimoja Kivumbi, dunia hii ni mapenzi, ni lazima kwa mapenzi ndio yanakuwa juu zaidi.
Aha. Mapenzi sasa ndio yanatuongoza.
Aha. Anaongoza umma wote.
Na wimbo wenyewe unaitwa Ikirezi. Ikirezi ni ngoma ambayo imefanya tu siku chache ambayo ameiachilia ye mwenyewe Kidumu. Na tukiendelea vile vile na habari zetu, tunaanzia, tumeshamwongelea Kidumu. Tunaendelea sasa tukumbushe raia wa Burundi kwamba tarehe 8 leo tarehe 8 mwezi Juni, Burundi tunasherekea siku ya wazalenda. Unajua kuwa mzalendo ni kuwa mzalendo ni kitu muhimu na ni kitu ambacho kinapashwa raia wote, yoyote wa Burundi anapashwa kuwa mzalendo.
Mzalendo. Mzalendo na mzalendo wenyewe mimi naweza nikasema hususan kama nyimbo zetu za nyumbani aha.
Tuzicheze kwa sana.
Na yani kutia bendera yetu ya nyumbani iwe juu zaidi.
Tuipeperushe.
Maana kutia East Africa au nchi zingine za Ulaya alafu wanakuambia Waswahili msahau kwao huwa mtumwa, lakini sisi The College hatusahau nyumbani.
Mtumwa ndio. Tunaanzia nyumbani na tunaelekea East Africa, kuwa sisi wote tuko wamoja, ndio.
Tuko wamoja.
Alafu tarehe 8 sasa Juni, Burundi tunasherekea, ni siku ya leo tunasherekea sikukuu, siku ya wazalendo. Sikukuu hiyo iliizimishwa kule mjini Gitega ambapo alizikwa rais wa zamani wa Burundi Peter Nkurunziza. Na tukiongelea kuhusu rais hayati Rais Peter Nkurunziza, ni kwamba alikuwa rais ambaye yeye kipindi anafika katika madarakani, kitu cha kwanza ambacho anifanyizia ema anisaidiza wasanii ni kwamba mziki wetu kwanza aliupatia nguvu.
Naam.
Aliupatia nguvu aje? Yeye mwenyewe ka sign sheria kuhusu hakimiliki. Unajua wasanii walikuwa wanalia, oh, mziki wetu hausongi mbele,
Hausongi mbele, hawatupati matunda mazuri, lakini
ndio ajili ya nini? Kazi zetu zinatumiwa hovyo hovyo, unaona. Sasa kwa hiyo akasema, sasa mimi kitu cha kwanza nasaidiza wasanii, nawapatia hakimiliki na saini, akasaini hakimiliki. Nyuma ya hakimiliki kuni katika njia ya kuboresha ema kuonesha, kutia mwelekezo mzuri na jinsi ya hakimiliki yenyewe inaweza ikaendelea inatumika. Kitu ambacho alileta ema alitia, alifaa anaongezea kati ya ofisi ya kufuatilia hakimiliki. Na ni rais ambaye katika Siku zote ambazo alikuwa ni rais wa Burundi alisaidiza ema amefanya alikuwa akikusanya vijana na kuwaonesha umuhimu wa kuwa mzalendo.
Ndio. Na hususan amekusanya vijana na wafanya mziki wa hapa nyumbani, huwa na wacheza mpira pia, akatia wacheza mpira akawatia pamoja.
Ndiyo, akawatia pamoja na ndipo kumeanza kuonekana shule ambazo zinafunza mpira, akademi. Alianzia akademi Messager, kukazaliwa zingine akademi, mpaka leo tuko na akademi nyingi sana, shule za kufunza mpira na wachezaji wakapanda wakawa ni wale wachezaji ambao wanalipwa vya kutosha. Mziki wao, mpira wao ukawa ni mpira wenye kulipa. Unaona, timu ya taifa mwaka wa kwanza ikaingia kwenye kombe la Afrika. Na katika uongozi wake nimeshasema ni mtu ambaye alikuwa aki ongelea sana ema akikusanya sana vijana. Radio Black FM sasa mnatupata pitia 94.9 Bujumbura. Ukiwa wewe unatufuatilia, unatufuata vyema ukiwa hapo Buterere, tunakupa hai. Kipindi ni The College.